Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Watukufu wa Islamu, khutba yetu ya leo ya Ijumaa hii tutaangazia maudhui inayoambatana na imani, na maudhui yenyewe ni pana na nitajaribu niweze kuchagua nukta muhimu muhimu inayohusiana na maudhui hii, lakini khutba moja ya Ijumaa hatuwezi kuipatia hii maudhui haki yake. Katika imani lazima mtu awe na kitu inayojulikana kama al-yaqin. Al-yaqin ni nini? Hakuna kitu nzuri ambaye mwanadamu atakana atafute katika imani yake kama yaqin. Na yaqini ni mtu kuwa na elimu na kuwa na itikadi na imani ya juu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kupanga kila kitu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutoa kila kitu, naye Allah Jalla fi'ula yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kujalia kwamba hakuna kitu kinachotoka nje ya matakwa yake. Ulama wanasema walipozungumzia juu ya al-yaqin, walipoifafanua wakasema huwa istiqraru alqalb wa tumaninatuhu bililmi wa intifai shakki warraib, ni mtu kuwa na elimu ambayo imekita katika moyo wake, si katika akili, lakini imeingia katika moyo wake na ikatulia na ikapatikana utulivu, na akawa ni mwenye kuepukana na shaka shaka, hana shaka mtu kama huyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposifu waumini aliwasifu kwamba wao si watu wenye kuwa na shaka, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, waumini wa hakika haswa si wengine ni wale ambao waliomwamini Allah, waliomwamini mtume wake, na hawakuwa na shaka juu ya Allah na hawakuwa na shaka juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahibba, kuwa na yaqeen ni jambo la dharura katika maisha ya mwanadamu, bali imani yako haiwezi kuwa sawa ikiwa una shaka juu ya Mwenyezi Mungu. Imani yako haiwezi kuwa sawa ikiwa una shaka juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imani yako haiwezi kuwa sawa kama una shaka juu ya Qur'an. Imani yako haiwezi kuwa sawa kama una shaka juu ya siku ya Kiyama. Imani yako haiwezi kuwa sawa kama una shaka juu ya al-qadar, kwamba Allah amepanga kila kitu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba waumini si wengine ni wale ambao waliomwamini Allah na wakawa ni mwenye kumwamini Mtume Muhammad na hawakuwa na shaka hata kidogo, thumma lam yartabu. Tofauti na wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu, wana shaka juu ya Allah, wana shaka juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wana shaka juu ya Kiyama, wana shaka juu ya al-qadar. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza hawa kwamba wao kutoamini imetokamana na wao kuwa na shaka na kutokuwa na yaqeen. Katika ausafu ya watu wa motoni, Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Suratul Jathiyah, wa idha qila inna wa'da Allahi haqq was-sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri ma as-sa'a in nadhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin. Wanapokuwa ni wenye kuambiwa kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ipo na kiyama ipo na musiwe na shaka juu yake, wanakuwa ni wenye kusema hatujui kiyama ni nini, bali na sisi labda ni dhana tu, Na sisi si wale ambao tunakuwa na yaqini na mambo kama haya. We doubt such things. Eti mtakuja mfufuliwe baada ya kufa? I don't think so. Hii ndio sifa ya kufar. Ayuha alahibba, anayekuwa na iman basi lazima kuwe na yaqin. Ndipo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, alyaqinu al-imanu kulluh, kule kuwa na yaqini na kutokuwa na shaka ndiyo imani iliyokuwa yote kwa jumla. Lakini siku ukianza kuwa na shaka juu ya Mwenyezi Mungu, siku ukianza kuwa doubtful juu ya Rasulullah, kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, siku ukianza kushuku kitabu cha Allah, basi ujue ya kwamba wewe unatoka katika waumini unaingia katika kundi ya waliomkufuru Mwenyezi Mungu ambao mwisho wao ni ila jahannama wa bi'sal masir. Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wale ambao wanaokuwa na yaqeen ya kwamba wanamuona Mwenyezi Mungu kupitia aya zake, japokuwa hawajamuona kwa macho yao, lakini wakiona vile Allah alivyoumba ardhi hii. Ukiangalia National Geography, ukiangalia BBC Planet World, ukiangalia namna Allah alivyoumba, unajua hii si kazi ya mwingine, ni kazi ya Allah jalla fi'ula. Japokuwa wao wanasema nature na wanakuwa ni sema wenye kusema mother nature, wanakuwa ni wenye kuwa na shaka, lakini wewe mu'min ukiangalia documentary kama hii unajua hii ni kazi ya Allah peke yake. Na watu wenye kuwa na yaqeen wanakuwa ni wenye kujua kwamba Mwenyezi Mungu yuko kupitia majabali, namna ilivyokita katika ardhi, ardhi vile ilivyotandazika. Wanakuwa ni wenye kuona bahari ambapo Mwenyezi Mungu ameiweka stop, hakuna kupita sehemu fulani mpaka Mwenyezi Mungu aipe ruhusa ije katika ardhi kama ilivyokuja katika tsunami. Ni nani ambaye anayetoa jua kutoka mashariki mpaka magharibi na hakuna hata siku moja inacheleweshwa? Watu wenye kuwa na yaqeen wanamjua Mwenyezi Mungu kupitia kazi yake na utendakazi wake. Allah yasema katika Qur'ani, wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi hii kuna aya na kuna dalili kwa wale ambao wanaokuwa na yaqeen. Ahibati fillah, yaqini ni jambo ambalo lazima tuitafute na lazima tuwe nalo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitufundisha sisi wafuasi wake tumuombe Allah tupatie yaqini, kama ilivyokuja katika hadithi fi Musnad Imam Ahmad, hadithi Abi Bakr radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سلوا الله اليقين والمعافاة, muombeni Allah wapatie yaqin wal muafa. Al-yaqin lazima umuombe Allah kupe yaqin, kwa sababu ikiwa hauna yaqin utafeli katika maisha yako. Ayuha al-ahibba, katika mambo ambayo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba, atufundisha sisi tumuombe Allah tupe yaqin, na yeye mwenyewe alikuwa akimwomba Allah ampatie yaqin, kama ilivyokuja katika dua alladhi akhrajahu Tirmidhi. Alikuwa akiomba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam dua hii akisema, Allahumma aqsim lana min khashyatika ma yahulu bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna musibati ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana. Ayuha al-ahibba, yaqini ni jambo ambalo Ar-Rasul alikuwa akimwomba Allah ampatie, na yaqini ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ataka tuwe nayo, na Ar-Rasul yeye mwenyewe yuaomba na yuambia wafuasi wake ummatu Muhammad, sallallahu al-yaqin, muombeni Allah awapatie yaqin, muwe na elimu na yaqini na imani ya dhati isiyokuwa na shaka juu ya Allah na uwezo wake. Musiwe na shaka juu ya kiyama, musiwe na shaka juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu alitueleza katika kitabu chake, au musiwe na shaka juu ya yale ambayo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitueleza. Na mtu akiwa na yaqeen, kuna alama huwa yuko nazo. Ukitaka kujua mtu yuko na yaqeen, Ama ukitaka wewe ujue kwamba uko na yaqeen, basi ulama wametoa ishara wakasema lilyaqini alamat, mtu kuwa na yaqini kuna alama fulani huwa yuko nazo na ishara. Min ahamiha, katika yale ambayo ni ya msingi, alisti'anatu billahi fi kulli hal, anamuomba Allah usaidizi katika hali yote, amkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika alama nyingine, warujuu ilayhi fi kulli amr, na akipata jambo la kheri, jambo la shari, yote yanayomfikia, mahali ya kwanza anapoanza ni mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayekuwa namna hii basi yuko na yaqeen, na hivi ndo alivyokuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam, kana idha hazabahu al-amr faza ila as-salah. Anything, jambo lolote linalomfikia Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akianza na swala, asema ngojeni, wacha ni swali raka mbili. Ulama wakasema ukitaka ujue kwamba una yaqeen, jambo lolote linalokufikia, je, unaanza na wapi? Unaanza kuchukua simu yako kupiga, ama unaanza kumtafuta mtu fulani, ama unaanza na mlango wa Allah jalla fi'ula? Ikiwa wewe mwanzo wako ni mlango wa Allah, ndo hapo unaanzia jambo lako linalokupata, basi ujue kwamba uko na yaqeen. Ayuha alahibba, katika alama ambayo ulama wanasema watanazuhu an dhammi nnas inda man'ihim lah. Na pia ukitaka kujua mtu yuko na yaqeen ni kwamba anapotaka kitu kutoka mtu na yule mtu asimpatie, hamlaumu, asema ni Mwenyezi Mungu hajataka, si yeye. Hamlaumu mwanadamu. Umeenda mahali kutafuta kazi, umeenda mahali kutafuta contract, umeenda mahali kwa mtu fulani, unajua ni yeye ndo anaweza kusign. Ukienda kwake anakupeleka huku na huku, ukienda kwake anakukanyagia, humlaumu wewe, wasema ni Allah hajataka. Leo Allah angetaka huyu hangeweza kukataa. Ulama wakasema ukiwa na imani hiyo basi ni ishara kwamba uko na yaqeen. Maashara almuslimin, yaqini ni jambo la msingi, na hizi ndo alama watu huwa nazo. Lakini hii yaqeen, washawahi kupatikana wanadamu ambao wako na yaqini ya dhati? Washawahi kutokezea wanadamu ambao wako na yaqini na imani isiyokuwa na shaka? Have we had people like them in this world? Naam, wamepatikana. Wa ala rasihim al-anbiya, mitume ya Mwenyezi Mungu walikuwa na yaqin. Tuanze na Nabillahi Nuh alayhi salam. Nabillahi Nuh alayhi salam alikuwa na yaqin na hakuwa na shaka na amri Allah. Alipokuwa ni mwenye kuamrishwa awe ni mwenye kujenga safina juu ya ardhi iliyokauka. Imagine waambie ujenge boti kubwa Nairobi na bahari iko Mombasa. Haya ndo yaliyompata Nabillahi Nuh alayhi salam. Na umma wake, watu wake wanakuja wanaambia, wewe mwandazimu, wajenga safina hapa, bahari itafika vipi? Asema ni Allah ameniamrisha na najua akisema bahari ifike hapa itafika. Hakuwa na shaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika suratu Nuh, suratu Hud, Allah mwambia mtume wake, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Allah anamwambia mtume wake Nabillahi Nuh, jenga safina, jenga jahazi, boti kubwa, ijenge juu ya ardhi. Na Nabillahi Nuh hakuwa na shaka na Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kuijenga ile safina. Na alipokuwa ni mwenye kuijenga ile jahazi iliyokuwa kubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala tueleza wale ambao walikuwa na shaka juu ya Allah walikuwa wakija kwao wakimuuliza, wayasna'il fulk, akawa ni mwenye kuitengeneza ile jahazi. Wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, watu wake wakipita wanamchezea na kumfanyia istihzai na kumfanyia sukhria, wanamchezea na kumfanyia istihzai katika hali kama hilo. Lakini awaambia, ikiwa mwanicheka mimi, itafika siku mkiona uwezo wa Allah, hapo ndo mtajua ni nani wa kuchekwa. Akawaambia, wa kullama marra alayhi mala'un min qaumi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, kama mnavyotucheka, Kama mnavyotuchezea, kama mnatufanyia dhihaka, kama mnavyotufanyia istihzai, na sisi itakuja uwezo wa Allah ikipatikana, na maji na mvua ikija, na bahari ikifika hapa, basi hapo ndo mtajua ni nani ambaye atastahiki kuchekwa. Ayuha alahibba, wasna'il fulk. Allah alimwambia mtume wake, jenga jahazi. Katika hali kama hiyo, na dhulma ilipozidi na maudhia ilipozidi, Nabillahi Nuh alayhi salam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru na hawa, kama Mwenyezi Mungu alivyotueleza katika suratu Qamar, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. E Mola, hawa wamenishinda, ninusuru e Mola wangu. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza yaliyofanyika. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha mbingu iwe ni wenye kushukisha mvua, na ardhi ikaambiwa maji yake ilete. Maji ikafika juu ya ardhi, maji kutoka chini na maji mvua kutoka juu. Hapo wakawa ni wenye kuangamizwa. Lakini Nabillahi Nuh alayhi salam alikuwa na yaqeen. Alipoambiwa do what is impossible, madamu Allah amemwambia hakuwa na shaka na Mwenyezi Mungu. Kadhalika Nabillahi Ibrahim alayhi salam aliporushwa ndani ya moto, alipokuwa ni mwenye kuvunja masanamu, akaulizwa nani aliyefanya haya? Akamuuliza, muulize wewe sanamu mkubwa. Baadaye wakajua kwamba ni yeye Ibrahim alayhi salam. Wakaasha kuni, moto ikawa ni nyingi, wakamrusha Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Alipokuwa ni mwenye kukaa ndani ya moto hakuwa na wasiwasi, alikuwa na yakini kwamba Allah atamuokoa. Jibril alayhi salam akaja kwa Nabillahi Ibrahim akasema, ya Ibrahim, alaka haja, ewe Ibrahim, wanakuingiza kwa moto hawa, je, tukusaidie, una nini? Nabillahi Ibrahim akasema, hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ananitosha, Allah is enough for me, na hakuna aliyekuwa bora kwa wakili wangu kuliko yeye, wa ni'mal wakil. Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru Nabillahi Ibrahim, na Nabillahi Ibrahim hakuwa na shaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Nabillahi Musa alayhi salam. Nabillahi Musa alayhi salam alipoambia waokoe Banu Israil kutokana na Firaun, akawa ni wenye kwenda nao, jeshi likawa liko nyuma na bahari liko mbele. Watu wakasema inna la mughraqun, sisi tushaangamia. Bahari mbele yetu, the Red Sea, nyuma yetu adui yetu amekuja na jeshi, tushamalizwa. Nabillahi Musa alayhi salam akawatuliza. Falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Walipokutana kundi mbili, kundi ya Banu Israili wakiongozwa na Nabillahi Musa na kundi la Firauni pamoja na jeshi lake, na mbele yao kuna bahari. Wakasema khalas, hao wametuwai, tushamalizwa, tukimbie wapi? Lakini Nabillahi Musa alayhi salam alijua kwamba Allah atamfungulia njia. Ambia kalla, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, hasha, haiwi hivyo, niko na Mola wangu ambaye atakayeniongoza. Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia njia sehemu ambapo hakutarajia. Akamwambia ni hii bahari inakuzuia, chukua fimbo yako ipige, ikapasuka na ikawa imegawanyika sehemu mbili, wakapita. Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa Nabillahi Musa na watu wake. Nabillahi Musa maadamu ajua ya kwamba mimi nimefanya vile Allah anavyotaka, Mwenyezi Mungu yale aliyoniamrisha nimeyafanya, yote aliyotaka Allah nimeyafanya, sijakuja hapa Mwenyezi Mungu aniangamize, Mwenyezi Mungu hawezi kuniacha. Qala kalla, haiwezekani, inna ma'iya rabbi sayahdin, niko na Mola wangu atakayeniongoza. Na naam, na wewe kama katika maisha yako ukifanya yale Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha, wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu atakufungulia njia mahali ambapo hukutarajia. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha Kwamba hii si hali ya Musa alayhi salam peke yake, lakini wewe ukiwa na yaqeen, wewe ukafata vile Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha, ukafika mahali ukaona hapa hakuna njia, ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu atakufungulia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Na naam, Allah alimjalia makhraj Nabillahi Musa alayhi salam. Amma sayyid al-mursalin Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna aliyekuwa na yaqini kama yeye. Imani aliyekuwa nayo iliyokita katika moyo wake, he never doubted Allah even one day, hakumshuku Mwenyezi Mungu. Na mengi tuweza kuzungumzia juu yake, lakini nitataja kisa kimoja. Alipofanya hijra mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wakawa ni wenye kufukuzwa na Quraish wakiwaandama wakitaka kuwaua, wakajificha ndani ya pango, wakajificha ndani ya pango Gharu Thawr, akawa wameingia chini, na wale wa Quraish wamekuja mpaka wanachungulia, wanauliza labda ameingia hapa ama hajaingia. Jeshi wamekuja na upanga kuwamaliza. Abu Bakar radhiyallahu anhu yuko na Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasul Allah, law nadhara ahaduhum tahta qadamayhi la ra'ana, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, akiangalia mtu chini tu hivi basi washatuwahi, tushapatikana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la tahzan inna Allaha ma'ana, usiwe na huzuni, usijali, sisi Allah yuko na sisi. Si tumetoka kwa ajili ya dini ya Allah, tumetoka kwa ajili ya nusra, tumetoka kwa sababu ya dini ya Allah, basi Mwenyezi Mungu hajatuleta hapa tuangamie. Allah is with us. Kwa hivyo stop panicking, wacha kuwa na wasiwasi, wacha kuwa na huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha hili katika Qur'ani, katika suratu Tauba. Mwenyezi Mungu asema, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza hii kisa katika Qur'an. Maadui wako mbele yako, wataka kukumaliza, wamekusanyika, hamu yako ni kukumaliza wewe, na wamefika mpaka katika pango, umejificha ndani ya cave. Ni waangalie chini tu wakuone, wakikuangalia chini basi khalas, washawapata. Lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, hii madogo, usiogope, Allah yuko na sisi. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa na shaka na Allah kwamba ametumwa na dini ya haki. Hakuwa na shaka na Mwenyezi Mungu, alikuwa yajua kwamba Mwenyezi Mungu ataleta nusra. Khabbab ibn al-Arat as-sahabi al-jalil, ambaye aliteswa kwa sababu ya Uislamu. Wengi tunajua kisa cha Bilal radhiyallahu anhu, lakini je, tunajua kisa cha Khabbab ibn al-Arat ambaye aliteswa kuliko Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu? Khabbab ibn al-Arat ambaye alikuwa akilazwa juu ya makaa. Sisi tukisema Bilal radhiyallahu anhu amelazwa katika mawe katika joto la Makka, Khabbab ibn al-Arat walikuwa kiasha kuni na makaa iko pale, walikuwa kija wakimweka mgongo wake ikichomeka, ile maji inayotoka kwa mgongo wake ndo inazima ile moto. Siku moja alivua shati yake, watu wakaona mgongo wake wakashtuka, ni nini hii mgongo wako uko hivi? Asema hii niliteswa na Quraysh nikiwa Makka. Akaja kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasul Allah, ud'u Allah lana, ala tastansiru Allah lana, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, tuombee Allah tuokoe, atuletee nusra. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, mimi sina shaka na Allah subhanahu wa ta'ala, walladhi nafsi biyadihi laqad kana yu'ta birrajul qablakum fayuhfaru lahu fil ardi wa yudha'u al-minshar fi mafriqi ra'sihi, alikuwa akiletwa mtu kabla yenu mbele Ya maadui, na akiwekewa so, akikatiwa na hii ambayo ina msumeno katika kichwa mpaka katika miguu, na kichwa chake kukatika sehemu mbili. Kisha Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe Khabbab, una shaka na dini ya Allah? Mnajiona mko wachache? Walladhi nafsi biyadi la yatimanna Allah hadha al-amr hatta liyasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadh-dhi'b ala ghanamihi walakinakum qaumun tastajilun. Una shaka na Allah wewe? Unamshuku Mwenyezi Mungu? Wallahi dini hii itafika kila mahali. Na naam, dini hii imetufikia. Dini hii imetufikia ama haijatufikia? Wallahi imetufikia. 2 billion people. Lakini ilianza na mtu mmoja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa na shaka na Allah jalla fi ula. Ayuha al-ahibba, yaqin ni jambo ambalo lazima tuwe nalo. Na huenda mtu akauliza, nifanye nini mpaka mimi niwe na yaqin? Nifanye nini mpaka niwe na yaqin? Kuna baadhi ya mambo ambayo lazima uwe nao, lakini kuwa na yaqin si hasa kwa mitume ya Mwenyezi Mungu. Wako wanadamu ambao waliofata sunna ya mitume ya Mwenyezi Mungu wakawa na yaqin kama walivyokuwa nao mitume ya Mwenyezi Mungu. Yaqin si hasa kwa Nabillahi Nuh wala Nabillahi Ibrahim wala Nabillahi Musa wala Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqini pia kuna waumini wamekuwa nao, na ushahidi ipo katika Qur'an. Nabillahi Musa alayhi salam alipotumwa kwenda kumlingania Firaun amuingize katika Uislamu na wanusuru Banu Israil na amkanya sijiite Mwenyezi Mungu, Allah jalla fi ulah alileta nusra kupitia hao hao wachawi waliokuja wampige vita Musa alayhi salam. Kundi mbili zilipokutana, huku Nabillahi Musa amekuja na miujiza na huku wachawi wamekuja na sihr. Wale waliofanya sihr walipoona kwamba Nabillahi Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walikuwa na yakini hapo kwa hapo, wala hawakuwa na shaka. Ahibati fillah, hao ambao waliokuja kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuja kumshinda Musa walimsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye kusema ya kwamba sisi hatumwamini mwingine, tumwamini Nabillahi Musa alayhi salam. Basi Firaun akaanza kuwatishia, akawaambia law qatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usallibannakum ajma'in, nitawakata mikono yenu na miguu yenu na nitawaanika katika msalaba. Nyinyi naona mlikuwa pamoja na Musa, lakini wameona uhakika wa mambo, wamekuwa na yaqeen, wakamwambia Firaun, qalu la dhair inna ila rabbina munqalibun, hakuna shida, hata ukituua hata tukibakia, mwisho tutamrudia Mwenyezi Mungu. Kisha wakamwambia qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinat walladhi fatarana faqdi ma anta qad inma taqdi hadhihi alhayatu ad-dunya. Usitubabaishe Firaun, nini kubwa waweza kulifanya? Kutukata mkono na miguu na kutusulubu? Hiyo ni hapa duniani, fanya unachofanya, lakini sisi tumeona uhakika wa Musa alayhi salam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, katika visa vya yaqin ambao ulama wetu wanatutajia, shekhe wangu aliyekuwa mwalimu wangu Sheikh Muhammad ibn al-Mukhtar al-Shanqiti alipoizungumzia maudhuu ya yaqin akasema, mwanadamu lazima anapomrudia Mwenyezi Mungu, anapojiona amefanya madhambi, anapoamua kwamba mimi hapa ilipofika basi nataka kumrudia Mwenyezi Mungu, asiwe na shaka na Allah, awe na imani kwamba Allah atampokea. Katika visa vya ajabu vilivyotokezea, mmoja akaja akamwambia mwenzake katika vijana, wewe hapa ulipofika ni pabaya sana, wewe hata husamehewi. Akaambia, wewe ati mimi siwezi kusamehewa na Allah? Eti Allah hawezi kunisamehea? Nitakuonesha vile Mwenyezi Mungu atakavyonisamehea. Akawa ni mwenye kuoga, akaenda mpaka Tan'im Makka, akaoga, akavaa ihram, akawa ni mwenye kwenda kutekeleza tawaf.
Katika hali ya kutekeleza ibada ya umra akasema, ee Mola nisamehe, najua kwamba wewe waweza kunisamehe. Wallahi thumma wallahi, alikufa katika tawafu. Ndipo mshahiri akasema, bika astajiru wa man yujiru siwaka faajir dha'ifan yahtami himaka inni dha'ifun asta'inu ala quwa dhanbi wa ma'siyati bi ba'di quwaka adhnabtu ya rabbi wa adatni dhunub ma laha min ghafirin illaka dunyaya gharratni wa afuka gharrani ma hilati fi hadhihi au dhaka law anna qalbi shakka lam yakun mu'minan bikarimi afwika ma ghawa wa asaka rabbah ha ana dha khallastu min alhawa wa astaqbilu alqalba khaliyun hawaka ya ghafiri dhanbi alazim wa qabilan litawbi qalbi taibin najaka atarudduha wa taruddu sadiqa taubati hashaka tarfudhu taiban hashaka. Mmoja alikuja akatunga mashairi akasema, ewe Mola, nimekuja kwako na mimi ni dhaifu, nguvu ulizonipatia na neema ulizonipatia ndo nimetumia kukupiga vita na kukuudhi. Ewe Mola wangu, nimekukosea. Ewe Mola wangu, hakuna mwenye kusamehe isipokuwa wewe. Dunia imenidanganya, lakini mimi najua utanisamehe. Ningekuwa na shaka, singekuwa ni mwenye kuja kwako, lakini na imani na ukarimu wako. Ewe Mola mwenye kusamehe madhambi na mwenye kukubali tauba, eti utanirudisha mimi baada ya kuja kwako? Atarudduhu wa taruddu sadiqa taubati. Eti utanirudisha, nimekuja kwako ya Allah, utanirudisha na mimi ni mkweli kwa tauba yangu? Hashaka tarfudhu taiban, hashaka, hasha, huwezi kunirudisha. Nimekuja kwako ya Allah, huwezi kunirudisha. Maashara almuslimin, kumalizia, kwa mtu yeyote ambaye angetaka awe na yaqeen kama walivyokuwa nao mitume ya Mwenyezi Mungu, basi azingatie mambo manne. Jambo la kwanza, awe na imani isiyokuwa na shaka. Umwamini Mwenyezi Mungu na umwamini mtume wake na umwamini kwamba kuna siku ya Kiyama, na uamini malaika wake na vitabu vyake, usiwe na shaka navyo, na uamini alqada wal qadar khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Jambo la pili, unapotaka kujua utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwe na yaqini juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi uwe ni mwenye kuangalia aya zake, na angalia mbingu namna Mwenyezi Mungu alivyoumba, sakafu ilivyokuwa bila mlingoti, nothing supports the sky. Ayuha alahibba, unapotaka kuwa na yaqini juu ya Mwenyezi Mungu, angalia ardhi namna Mwenyezi Mungu alivyoitandaza. Ukitaka kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu na uwe na yaqini juu yake, angalia kazi alizozifanya katika ardhi hii, bali juu yake angalia kazi aliyofanya katika mwili wako. Angalia jicho aliyokupatia nur. Mwenyezi Mungu akichukua nuru hiyo, hakuna mtu aweza kukurudishia. Ayuha alahibba, kando na kuangalia aya zake, sababu ya tatu ya kupata yaqin ni kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia. Ukitaka uwe na yaqini katika maisha yako, isome kitabu cha Mwenyezi Mungu, na ukiisoma uisome ukizingatia mafundisho na kuwa ni mwenye kutekeleza mafundisho. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Ayuha alahibba, jambo la mwisho, ukitaka kuwa na yaqin, ilmu yoyote unayopata itekeleze katika maisha yako. Alilmu bil'amal, alilmu bil'amal. Tekeleza elimu ambayo Mwenyezi Mungu amekufundisha. Umejua fadla ya kufunga ayamul bidh, funga. Umejua fadla ya kuswali salatu dhuha, swali. Umejua fadla ya kuamka usiku, amka usiku. Haya yote watakana uyatekeleze katika maisha yako. Hizi ndo sababu nne za msingi ambazo zitakusaidia uwe na yaqeen, hali mitume waliokuwa nao na hali ya yaqeen ambao masahaba waliokuwa nao. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون، اليقين هو خير ما عمرت به النفوس. متى ما وصل اليقين إلى القلب امتلأ نورا وأشراقا، وزال عنه كل ريب وشك وهم وغم، وامتلأ محبة لله وخوفا منه ورضا به وشكرا له وتوكل عليه وإنابة إليه. واليقين يا معشر المسلمين هو استقرار القلب وطمأنينته بالعلم وانتفاء الشك والريب. قال الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسله ثم لم يرتابوا. وجاء في المسند إمام أحمد وغيره من حديث أبي بكر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا الله اليقين والمعافاة، فإنه لم يؤت أحد بعد اليقين خير من المعافاة. أيها الأحبة، لا يمكن للمؤمن أن يحصل على اليقين إلا بفعل الأسباب المعينة بعد توفيق الله الموصلة لليقين، ومن أهمها أولا الإيمان الذي لا يتزعزع بالله وبرسوله وباليوم الآخر وبالملائكة وبالكتب المنزلة من عند الله، والإيمان بالقضاء والقدر خيره وشره حلوه ومره. ثانيا التفكر والتدبر والتأمل في هذا الكوكب العظيم وما أوجد الله فيه من مخلوقات توصل العقل الصريح والقلب السليم إلى اليقين الجازم بربوبية وألوهية الخالق العظيم سبحانه وتعالى. ولذا قال موسى لفرعون حين سأله عن ربه، قال فرعون: وما رب العالمين؟ قال: رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. أيها الأحبة، يقول الله في كتابه: وفي الأرض آيات للموقنين. التأمل في آيات الله التي جعلها في الأنفس والآفاق تدبرا يهدي القلوب إلى عظمة من خلقه وكمال من أوجدها وجلال من أبدعها سبحانه وتعالى. يقول تعالى في كتابه: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. فالقرآن ينبه على وجوب أن يستيقظ العقل للتفكر والتدبر لكي يصل إلى اليقين الحقيقة التي لا شك فيه ولا ريب فيه. ثالثا تدبر القرآن، فالقرآن هو الكتاب اليقين والسعادة والفلاح والرفعة في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال جل في علاه: وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. رابعا العمل بالعلم، فإن العمل بالعلم يثبت اليقين ويقرره في القلب، ومخالفة العلم يثمر ضعف اليقين ولربما زواله. أيها المؤمنون، Bilyaqini falahu al-abdi inda Allahi wa sa'adatihi fi dunya wal akhirah. Yaqulu jalla fi ula: walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabiyil mustafa. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma kun lahum mu'inan wa nasira wa mu'ayyidan wa dhahira. Allahumma arham mawtahum وتقبل شهداءهم وآمن روعاتهم وداوي جرحاهم واشف مرضاهم وفك أسراهم وسدد رميهم وثبت أقدامهم وثبت قلوبهم واشرح صدورهم ويسر أمورهم وفرج همومهم ونفس كروبهم. اللهم آمن روعاتهم. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم. اللهم احفظهم فأنت خير الحافظين. اللهم احفظهم فأنت خير الحافظين. اللهم احفظهم فأنت خير الحافظين. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرسل عليهم عذابك وغضبك وسخطك. اللهم أرسل عليهم ريح عاد وصيحة ثمود وطوفان قوم نوح. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.